Pampu za Money Maker kwa sasa zipo za aina mbili. Ya kwanza inaitwa Money Maker Max, ya pili inaitwa Money Maker Starter Pump. Money Maker Max niliyoitaja awali yenyewe ni kubwa kwa maana ya uwezo wake ni mkubwa na inaendeshwa kwa kutumia miguu. Pampu hii uwezo wake inaweza kupeleka lita 60 za maji shambani kutoka kwenye chanzo ndani ya dakika moja, kwamba mkulima akikaa pale kwenye pump akikanyaga bila kupumzika dakika moja, kama mipira iko sawa, hamna, haijatoboka, haijajikunja, mpira uliopo kwenye maji umewekwa vizuri, basi tuna uhakika lita 60 za maji zinakuwa zinafika shambani ndani ya dakika moja. Lakini pampu hii pia ina uwezo wa kumwagilia hadi eka 2 kwa siku, eka 2 kwa siku. Kama haitoshi, pampu hii inaweza kuvuta maji kutoka chini, kwa maana ya chini ya usawa wa ardhi, kwa maana ya kwamba kwa yule anayetumia kisima kwa mfano, inaweza kuvuta maji mita 7. Kwa anayetumia kisima anaweza kuvuta maji yaliyopo chini ya kutoka usawa wa ardhi yaliyopo mita 7. Lakini kuna mwingine maji haya anataka ayapeleke kwenye tenki lililopo juu. Pampu hii ina uwezo wa kupeleka pia maji juu mita 7. Unaweza ukavuta chini mita 7 ukayapeleka tenki lililopo juu mita 7. Lakini pia unaweza kupeleka maji kutoka kwenye chanzo. Unaweza ukapeleka maji mita 200 kutoka kwenye chanzo, maeneo ambayo ni tambarare haya, kama hakuna mwinuko mkubwa, maji yanaweza kufika mita 200 kutoka kwenye chanzo, kwa maana ya viwanja viwili vya mpira wa miguu kiviunganisha viwili, maji yanaweza kufika. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani pampu hii ina uwezo mkubwa. Ile pampu nyingine tunaita ni ambayo awali nimeita inaitwa Money Maker Starter Pump. Yenyewe ni ndogo kidogo kwa maana ya uwezo ukilinganisha na hii niliyoitaja. Na yenyewe inatumia mikono. Mtu mkulima atatumia mikono kuiendesha. Inapeleka maji ndani ya dakika moja, inapeleka maji lita 40 ndani ya dakika moja kutoka kwenye chanzo. Hii pampu nyingine ambayo ni inaitwa Money Maker Starter Pump, yenyewe inakuwa operated, inatumika kwa kutumia mikono. Awali ile ya mwanzo nilisema inatumia miguu, hii inatumia mikono. Lakini pia uwezo wake bado ni mzuri sana. Hii inapeleka maji lita 30 kwa dakika moja. Lita 30 za maji zitatoka kwenye chanzo kwenda shambani ndani ya dakika moja. Lakini ina uwezo wa kuchukua maji kama ni kwenye kisima chini, maji yaliyopo chini kutoka usawa wa ardhi mita 6. Lakini pia inaweza kupeleka maji juu kwa maana ya tenki lililopo juu mita 6 tena. Kwa sehemu tambarare inaweza ikapeleka maji hadi mita 150 kutoka kwenye chanzo. Kwamba maji yangu nayatoa hapa nayapeleka shamba lililopo mita 150 kutoka hapa nilipo. Kiwanja kimoja cha mpira wa miguu na nusu. Kwa hiyo unaweza ukaona uwezo wake pia ni mzuri sana. Lakini hata kumwagilia kwa siku inaweza kumwagilia mpaka eka moja ya shamba. Kwa hiyo utaona pampu zote mbili uwezo wake ni mkubwa. Sasa pampu yetu inapokuja, inakuja tunasema inakuja ikiwa kamilifu. Ni kwamba mkulima anaichukua anakwenda kuanza kuitumia shambani. Ikiwa kitaalamu tunaita ikiwa na package iliyokamilika. Kwa maana inakuja pampu, unakuja mpira wake wa kuvuta maji kutoka kwenye chanzo, tunaita inlet pipe. Hii ina urefu wa mita 10 kwa ile pampu kubwa. Lakini pia ina mpira wa kupeleka maji wa mita 25. Pampu hii imewekwa pia vinyunyizi. Kule mwishoni unaweza ukaweka kinyunyizi kwa ajili ya kumwagilia, kutegemea na mkulima anavyotaka. Mwingine anatumia kinyunyizi, mwingine anamwagilia bila kinyunyizi. Lakini kule kwenye chanzo, ule mpira wa inlet unapoweka kwenye chanzo cha maji, kuna lile chujio kitaalamu tunaita foot valve, inafungwa kule kwa ajili ya kuzuia takataka, mchanga, majani yasiingie kwenye ile pipe ya maji. Lakini pia kuna rubbers fulani tunaziita piston caps ndani ya pampu. Kitaalamu kuna raba ambazo huwa Ndio zinasukuma juu na chini yale maji kuingia, zinaruhusu maji kuingia na kutoka. Tunaziita piston caps. Pump mpya mkulima anapopata huwa zinawekwa hizi laba pia kama spare, kwamba akishaipata anaenda kuitumia shambani. Zile laba mpya za spare anaziweka ndani. Baada ya miaka labda mitatu ndio huwa kidogo zinatakiwa zibadilishwe. Atachukua zile spare atakwenda atazibadilisha. Lakini kitu kingine kwenye pampu, kwa maana ya uharibifu, kwamba kitaharibika, hakuna. Hakuna grease itakayowekwa pale, hamna oil itakayowekwa pale, hakuna mafuta yatakayowekwa pale. Ni mkulima tu yeye na nguvu yake ya kuzitumia. Kwa hiyo utaona ni pampu inayokuja ikiwa imekamilika. Haitaki mkulima achukue pampu aanze kwenda kutafuta mpira sehemu nyingine, sijui wapi, sijui wapi, aunganishe, kwa sababu tunahofia anaweza akachukua mipira ambayo sio sahihi kwa pampu hii, alafu pampu ikashindwa kumletea faida na matokeo chanya tunayoyategemea. Ndio maana tunaleta pampu ikiwa imekamilika. Tuna mawakala mbalimbali nchi nzima ambao huwa wanasambaza hizi pampu, lakini tunafanya kazi na mashirika mbalimbali, miradi mbalimbali, vikundi mbalimbali vya kilimo, wanazitumia sana hizi teknolojia za pampu zetu. Kwa mfano leo niko Dodoma, tupo na mbia kwa maana ya partner. Tunafanya kazi na partners kama nilivyosema, mashirika mbalimbali, vikundi mbalimbali vya wakulima, taasisi za kijamii. Dodoma tuna partner wetu anaitwa Mkulima Smart, yeye ni mdau wetu Dodoma, tunafanya naye kazi. Kwa mfano leo niko Dodoma, jua ni kali mno, mvua hainyeshi. Wakulima wengi walitegemea mwezi huu wa tatu kuwe na mvua, lakini hakuna mvua, kuna ukame kweli kweli. Lakini hapa tulipo ni shambani, Kisima cha mita 3 tu kuna maji, ukifukua chini mita 3 maji yapo mengi. Kumbe inaonekana Dodoma water table yake iko juu sana. Kwa hiyo unafukua kama mita 3 unapata maji ya kutosha. Sasa Mungu atupe nini? Kumbe unakuja na teknolojia ya pampu hizi, unachimba kisima chako cha mita 4, unavuta maji chini, unamwagilia. Mvua zimesimama, wewe unaendelea kumwagilia, haina sababu mazao yanyauke. Hata kipindi cha kiangazi kwa Tanzania miezi ya 8 ya 9 bado hii maji haya yanakuwa yanapatikana. Kwa nini usiendelee kutumia maji tuliopewa? Kwamba ufanye kilimo mwaka mzima bila kupumzika, na ndio tunachokitaka. Mvua zikiisha, unaendelea na kilimo cha mazao niliyoyataja awali kama mazao ya thamani. Kwa ndugu zangu, nilikuwa najaribu kutoa hiyo elimu ya kwa nini kilimo cha umwagiliaji, lakini pia na teknolojia sahihi kwa ajili ya kuendesha kilimo chako cha umwagiliaji. Najua wakulima wanatumia pia, kuna wakulima wanatumia pampu za mafuta kwa maana ya petroli au dizeli. Ni vizuri kwa sababu nao wanafanya umwagiliaji. Tunataka kilimo cha umwagiliaji. Hata kama unatumia pampu ya mafuta ni kitu kizuri. Atalima mwaka mzima, atamwagilia, atapata soko, atauza, ataongeza kipato. Lakini wakulima wengi pia kwa uzoefu wetu hawana uwezo wa kununua mafuta ya petroli au diesel. Kila siku aweke ajaze pampu yake mafuta ili aende akamwagilie nyanya yake shambani. Huo uwezo pia haupo. Baadhi ya wakulima gharama za uendeshaji kilimo, mitaji yao sio mikubwa, iko chini bado. Sasa hivi kama unavyojua mafuta yamepanda bei, petroli na diesel lita moja ni bei iko juu. Wakulima wangapi wanaweza kuhimili bei hizo? Sio wengi. Wenye mitaji mikubwa wanaweza, lakini mkulima anayetumia ndoo kumwagilia maji leo hii hawezi kununua mafuta amwagilie shambani kupitia pampu. Ndipo kilimo cha umwagiliaji tulikuwa tunasema anapotoka kwenye ndoo na kuja kwenye pampu hizi za manyo ni kama ni hatua kwake. Ni hatua, ametoka hatua moja anakwenda ya pili. Mtaji ukikua Kubwa atanunua ya mafuta, sababu atakuwa na mtaji wa kuiendesha, ataendelea kupanda kupanda, na ndio tunavyotaka. Atafika huko juu, mwisho wa siku ataajiri watu, atanunua na matrekta, anakuwa sasa ni mkulima mkubwa. Lakini sisi tunawalenga wale wadogo, tunadhani teknolojia ya Money Maker ni teknolojia sahihi sana. Na niwakumbushe tu, hata wale wenye mitaji mikubwa, wana matrekta, wana pampu za mafuta kubwa zenye uwezo mkubwa, bado huwa wana hizi pampu za maji. Sababu kuna siku mafuta hamna, kuna siku kuna tatizo la pampu, anatumia ili mazao yasikauke, wanaendelea kutumia hizi manyo. Kama nilivyosema, tuna mawakala nchi nzima, kwa maana ya wasambazaji wapo. Leo niko Dodoma. Dodoma tuna wakala na mawakala, lakini kupitia partner wetu kama nilivyomtaja Mkulima Smart, pia unaweza ukapata pampo kupitia yeye. Maelekezo na jinsi zitatumikaje na maswali na nini yatajibiwa tu bila tatizo kupitia kwa wakala, kupitia kwa partner wetu kama Mkulima Smart. Hilo linawezekana.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.